Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka nije na mada nzuri kabisa, madhara ya kutofanya tendo la ndoa kwa muda mrefu kwa mwanamke. Topiki hii inamuhusu kwa watu wote wanandoa na wasio, ingawaje tunawagusa kwa namna moja ama nyingine, haswa wale waliothubutu kuwajaribu mchezo huu au kutothubutu kujaribu seksi. Kukaa muda mrefu bila kujishirikisha tendo la ndoa kuna madhara yake, hasa haya yafuatayo: hasira za mara kwa mara, hata kwa mambo madogo madogo yenye kukasirika. Kupendelea kuangalia picha za ngono, yani porn videos. Kupoteza umakini katika kazi, efficiency, na kupoteza nguvu za akili, mwishowe hupatwa na kichaa. Sahau ya mara kwa mara, yani mtu anakuwa anasahau kitu chochote mara kwa mara, yeye ni mtu wa kusahau na kufoka sana kwa watu. Kuingiliwa kirahisi na jini mahaba, yani hawa watu ndio rahisi kuingiliwa na majini na kupagawa. Kupendelea kusoma au kusikiliza stori za mapenzi, haswa ngono sana sana. Kutokuwa na damu nyingi wakati wa hedhi, excessive bleeding, kwa wanawake wasiofanya seksi kwa muda mrefu. Kupenda kudakia mambo ya watu wengine hata kama hayamuhusu yeye, yuko kimbelembele. Kuumwa sana na kichwa mara kwa mara na tumbo. Kukakamaa mgongo, mwisho kupinda zaidi. Maumivu ya nyonga na kiuno kwa wanawake wasiofanya seksi kwa muda mrefu. Mwili wako huwa mwepesi sana kupokea virusi na bakteria hatarishi katika uke. Kudevelop tabia mpya kama vile ulevi, usaliti ambayo hapo mwanzo hukuwa navyo. Kukata hamu ama ashk kwa kupiga punyeto, masturbation kwa wanawake. Kuongea sana katika jumuiya ya watu, nyege zikizidi sana mwilini hulukwa na akili. Kupenda sana meseji za sex na ngono kufuatilia, malazi ya mara kwa mara kumwandama. Mwisho, acha kujitesa ewe mwanamke. Unachotakiwa ni kuwa na uthubutu na kuamua jambo moja. Kama umeolewa, kwa nini usifanye mapenzi kwa muda mrefu? Kwa nini unakaa muda mrefu hufanye mapenzi? Kuna baadhi ya ndoa fulani umesikia mtu anakuletea anakwambia kwamba hana hisia na mume wake. Kwa nini huna hisia na mume wako? Au wewe mwanaume, kwa nini huna hisia na mke wako? Kwa nini mnakaa wiki 3 bila kufanya mapenzi, wiki 2 bila kufanya mapenzi, wiki bila kufanya mapenzi? Hayo ni madhara ambayo utakayopata wewe mwanamke. Unakuta nyumba ina mgogoro kila mara. Si kingine, mgogoro unaweza kuta kwamba tatizo kubwa humo ndani hakuna mapenzi. Mkifanya mapenzi itawasaidia pia kuondoa vitu fulani fulani katika mwili wako na kusababisha mambo mengi kuepukana. Unakuta mwanamke analalamika anaumwa mgongo, kichwa kinamuuma mara kwa mara. Akienda hospitali akipima hana ugonjwa wowote unamsumbua. Kumbe tatizo kwamba alishawahi kufanya mapenzi mara kwa mara, baadaye akaacha kwa sababu eti amesalitiwa au amegombana na mume wake au kwa sababu zisizoweza kuzuirika moja au mbili. Hizo humfanya yeye kutokea na hayo matatizo au hayo ni madhara ambayo anaweza akapata mwanamke asipofanya mapenzi kwa muda mrefu. Basi kwa leo naomba niishie hapa, tukutane tena wiki ijayo katika mada nyingine. Asante na karibu tena.